Akaamuka, tukakimbia naye tukaenda huko chini, tukaenda tukaingia tu giza kwenda kule kichakani kule kwa ndio sisi tulikaa. Tulikuwa na askari wetu, lakini hawakupiga, hawakusema mtu asipige, usipige hata risasi kufanya nini. Tukaenda huko ndani, magari yote imeenda, tumebaki peke yetu. Vile tulitoka huko mpaka tukapanda tukatafuta taxi ikatupeleka mpaka Kisumu is a story for another day. But that day mimi ningependa tu wale waheshimiwa wa Homa Bay. Yeah, alafu kulikuwa na msichana wetu mmoja wa timu yetu anaitwa Abi. Abi naye wakati aliona mambo yamechemuka kabla tufike, yeye akaamua kurudi, akaenda akaingia kwa ambush hiyo jamaa wamefunga kila mahali na wanapigwa mawe. Sasa tena wakatani wakaingia kama wanaingia kwenye kanisa, kwenda kanisa kule wakapata gate imefanya nini, imefungwa, na hao wakuwa wanafika hapo. Na Abi alikuwa na driver na alikuwa na bodyguard na alikuwa na msichana anaitwa Agneta kwa hiyo gari. Sasa hawa jamaa wakakuja wakapiga gari yote ikamwagika chini. Sasa huyo Abi akatoka na bodyguard akatoka. Bodyguard alikuwa amebeba, alitoka na panga. Bodyguard ambaye hakukuwa na nini, hakukuwa na silaha yoyote. Alikuwa ni askari by the way. Alikuwa ni askari. Huyo jamaa vile alitoka namna hiyo, alikatwa katwa. Alikatwa katwa kama mnyama, alikatwa katwa na akakufa hapo na hapo. Sasa huyu Abi alikuwa ni mtu wa baba sana. Alikuwa support Raila sana. Na akaambia kweli kweli, mimi kule kwetu kwao ni Nakuru, watu walikuwa wananichukia kwa sababu nina support baba. Nikuja hapa Homa Bay kwa baba kwenyewe pia niuliwe hapa. Wakamwambia toa evidence kama wewe ulikuwa mtu ya baba, akatoa simu. Luckily alikuwa na picha alikuwa amepiga na Raila, apiga na Raila. So wakamwacha, hawakumu. Driver mwenye gari naye bila alitoka hivi akaona vile gari lake limepigwa, akasema bwana, hamwezi kuharibu gari yangu namna hii. Unaharibu gari yangu namna gani? Akakuwa mkali hivyo. Jamaa walimkata mguu na shoka kwa magoti hii, walikata mguu ikakatika. Huyu jamaa as we speak now alipelekwa hospitali akakuwa amputated hapa kwa hivi, wakatoa mguu yote. Now huyo Abi wakati kujitetea namna huyo Agneta naye vile aliona mambo imechemuka hapo na ameona yeye amejitetea mpaka ametoa picha za baba na hajawachiliwa, ni kama wajaamua watamfanyia nini. Agneta ikakuwa mguu ni
To abet their criminal activities, which is
akachomoka mbio na Agneta kila mahali alikuwa anapita alikuwa anaenda na panga, walimkata, lakini alitimua mbio, wakajaribu kumfuata, wakafanya nini, wakashindwa. Baadaye alipelekwa hospitali kama ametoka, hajatoka hospitali, lakini alikatwakatwa sana, na ni wanaume ni wanakata mwanamke, wanakata kabisa, wanamkata. But now sisi kama viongozi tunajiuliza hili swali, haya mambo yote yalikuwa ni ya nini? Because tulikuwa tuna exercise our democratic right. Lakini kama serikali imesuspend katiba ya Kenya kusema kwamba kuna sehemu zingine ambao viongozi hawatakikani kwenda, wanatakana watueleze kwamba Homa Bay is a no go zone, watu wajue kwamba hatuwezi kwenda huko. Na wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wanapanda baba sana, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa bunge, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa wako members of the Council of Governors, wengine ni maseneta. Adhi wanajaribu kutuambia kwamba ile kazi ambayo baba alikuwa anafanya ilikuwa ni moto wa magazeti, vile wao wanasema kwa ground kule, kwamba kumbe kule Nyanza, Luo Nyanza hakuna demokrasia. Na haya mambo ambayo yanafanyikia viongozi na wale ambao wanapanga, unajua kama ni gavana alipanga kwa mfano, unajua kuna magavana wawili hapo, alikuwa anajua senator na gavana Orengo alikuwa pale na Natembeya alikuwa hapo. Yeye mwenyewe pia alikuwa member of National Assembly, anajua wajumbe wako hapo, colleagues wake, former colleagues wako hapo, anajua kwamba sisi tukikuwa Homa Bay Ni viongozi tumeenda ni wachache, hata tufiki viongozi 100 kwa jumla. Hizo crowd zote ambazo tuna address ni watu wa Homa Bay. Tunawa address watu wa Homa Bay, hatutakuja na wao. Tutawacha Homa Bay. Yeye anaishi Homa Bay, anaweza kuongea na watu wake wakati wowote. Ni shida gani kubwa hii ambayo hawataki viongozi waende waongee na watu wa Homa Bay na wauze sera zao? Na kama wanajiamini sana kwamba hiyo ngome ni yao, mbona wasikubali watu wengine waje tu waongee wakijua kama hii ni ngome yetu na hakuna mambo itabadilika. Na kama viongozi pia lazima kuwe na certain level of consciousness, kwa sababu hii dunia yetu ya Kenya, jamii zote zinakaa kila mahali. Hata hapa kwangu Trans Nzoia kuna 80,000 members of the Luo community ambao wanakaa hapa, integrated, no discrimination whatsoever. Sasa wewe ukienda upige Natembeya umuue kwa sababu ni Mluhya na ameenda Homa Bay, ni nini kitafanyikia jamii yako ambayo uko Trans Nzoia na uko sehemu zingine, kama mtu ambaye anatumia akili? Kama jana, because mimi na Jack tungeuawa, that was the snow down.
It was close.
Because there was no security, gari yetu imeharibika, imekwama, is completely grounded. If anything had happened to us, wale watu ambao mlipanga, because that thing was properly organized, goods were facilitated, mlipanga. What was the end game? Because by now Kenya ingekuwa inawaka moto, ingekuwa inachomeka, na ile maneno ingeanzishwa ingekuwa inakwisha. And that's why tunasema pale hata wale washikadau wa usalama wenyewe, maana mko na intelligence. Kenya iko na system ya intelligence ambayo ni nzuri sana nisi. Wanapeananga and they give information bila kuongezangi chumvi. Hata huwezi kuambia kwamba mwandike hivi na iko hivi. Wanakuambia huu ndio ukweli. I'm sure NIS walikuwa wameandika report kwamba kuna watu wamepanga hivi, wamehami watu, ama watu wamejihami ama wamevaa silaha kwenda kufanya hili na hili. Sasa wewe Murkomen ambaye ni waziri wa Interior, yale mambo ambayo yalifanyika, wewe utasema kwamba kwa wakati on my watch utakuwa proud kwamba such a thing happened that particular day on that particular day kule Homa Bay? Is this part of your achievement ambayo siku moja utaambia wajukuu wako kwamba nikikuwa waziri, viongozi karibu wauawe kule Homa Bay? Na ujue kwamba ofisa wako mwenyewe utawala, ofisa mwenyewe wa polisi pia ameuawa huko na watu ambao wamepanga mambo ya. But our own observation pia ni kwamba hata security agency wenyewe kuna wale ambao huko wanataka haya maneno at all. You could see hata kuna wengine walikuwa wanatuomba lunch huko bwana, sababu na njaa inatumaliza. Mmemobilize watu from all police station, mmekuja kwa dam Suba South na lengo la kwenda kupiga viongozi, and you can't even give them a bottle of water. So hii nchi ya Kenya ni taifa letu sisi wote, lazima tukubaliane namna hiyo. Na wacha hata IEBC wenyewe waje waseme kwamba tulikuwa tuna campaign, meet the people tour. Hata kama campaign period haijaanza, hatuwezi tukaa kwa nyumba na Ruto kila siku mwenyewe kama ni president ako juu ya gari ana campaign, ana insult, anatuchallenge tutoe agenda yetu, tutoe program yetu, anasema tu kwamba hatuna akili, sio hatuna nini, sisi ni mafala. So hao wanatarajia kwamba yeye atembea akitutusi sisi na sisi tumenyamaza.